Mimi desturi yangu juzi baada ya kumalizika mpira ule, sawa, kwanza mimi mpirani sikuenda ujue,
Aha, uliogopa?
yaani mpaka saa 7 mpira ikawa umedijia vibaya sana.
Ah, kila ukichungulia unaona leo hautoki.
Na hapa muda wote asubuhi nilikuwa na nia ya kwenda, lakini ilipofika saa 7 nikaona hapana, huu mpira leo siwezi kwenda.
Ukachungulia. Unasungwa.
Nilikuja hapa nilikutana na Dosa hapa. Nilipokutana na Dosa hapa, amepanda gari hapa, ananiambia vipi uendi? Nikamwambia hapana, siendi. Hapa hapa. Si umenielewa? Kwa hiyo mi mara nyingine nakuwaga na wahai.
Mambo ya ilhamu hayo.
Mambo ya ilham nuni hiyo. Nilipoona kwamba huu mpira kwangu haupo kichwani, basi muda ule ule nikaghairi. Kwa hivyo mimi bana, baada ya kuona ile komenti yake nikasikitika kidogo. Kwa sababu ndio yale ninayoyasema, unapokuwa na hasira usikomenti kitu. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naangalia kwenye magrupu nasoma watu wanavyokwenda na mihemko, nikaacha, sikujibu hata neno moja mpaka leo. Hivyo ndivyo ninavyokuaga mimi. Kwanza ukae utulie, uangalie tatizo nini, alafu yeye ndio bosi, ndio kiongozi, hutakiwi kukurupuka kuanza kushutumu. Kama kushutumu sio unatoa live kwenye vyombo.
Unamwataki mtu.
Si umenielewa?
Fahamu?
Kwa hiyo viongozi wetu mara nyingi kufungwa kweli kunauma, lakini waangalie tatizo lilikuwa wapi, ndio maana tukafungwa. Kweli wamejitahidi, wametafuta timu nzuri na timu inakokwenda ni timu bora na imeonekana, kwa sababu ilifikia Yanga tunaanza mechi wao hata kwa maelezo ya kocha wao Gamondi anasema kwanza nilianza kuwaheshimu Simba. Sasa wewe kwa kuangalia, na akasema kwamba timu niliyocheza naye kwenye ngao sio hii.
Ah, maana mnazidi kuimprove.
Ehe, kwa hiyo hapo unakuja ukuta kuna kitu. Sasa nikirudi kwa kiongozi wangu ama viongozi wangu, wasiwe wanapenda kuzungumza maneno hadharani. Tunazo sehemu zetu za kuzungumza, ama wao wanao wale watu wakae nao wawashutumu humo, sio kuanza kuzungumza kwenye mitandao. Si umenielewa? Inasumbua kidogo. Watu wanaona make katika yale majibu mle nikamwona mtu mmoja anaitwa Ibrahim Masudi Maestro, akamwambia kaka, imekuwaje? Katika kumjibu pale, kaka imekuwaje? Au watu wameiba simu yako ndo wanazungumza haya? Sasa pale tayari kwa waandishi tayari umeshatengeneza mjadala, wanakuchokonoa na utasema. Akasema sizungumzi leo lakini nitasema.
Kuna ile kauli ambayo wakati Mangungu anatoka uwanjani, waandishi wa habari walimpeleka mike akasema leo sijisikii kuongea, lakini kuna akasema wewe ni mwandishi gani unauliza swali mjinga nini? Watu wakanukuu kama tu kwako naizungumzia.
Da, ndio hilo nilokuambia kwamba unapokuwa na, yani kinapotokea kitu, hata msiba unapotokea, labda umefiwa na mwanao au mkeo au babako au mamako, usianze kutia kufuru pale ya kusema mimi sasa nitafanyaje, ndio nilikuwa namtegemea yule. Sio Mungu, si umenielewa? Kwa hiyo pale utaonekana wewe unakufuru. Baada ya siku mbili tatu umekaa sawa. Sasa inabidi ujiulize kwamba siku ile nilivyokuwa nayasema yale yote nayakumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema viongozi wetu wanapokuwa wanapatwa na hivi vyombo wasiwe wana hasira ya kuzungumza, wawe kidogo watulize munkari. Hata ukimwambia kwamba bwana mimi sina cha kuzungumza, kama alivyofanya Ahmed Ally. Ahmed Ally mmemfuata ama mmempigia simu hakupokea, si umeelewa? Sasa ule ndio ujasiri, sitaki kuzungumza basi. Lakini ukikurupuka tu ukianza kulizungumza ndio unakuja kujikuta unakosea. Mara nyingi tukizungumza sisi wanatuambia sisi tunawatukana kwenye mitandao, si umenielewa? Tukizungumza sisi huku vitu kama vile wanatuambia nyinyi mnatutukana, kwa nini unanitukana? Lakini sasa wanazungumza wao na nyinyi ndio mmewapata kwenye hizo hayo mahojiano kwamba akasemaje? Kasema mjinga, anamwambia mwandishi. Basi
Tukitoka huko, kocha Fadlu Davids amesema kuwa dirisha dogo anahitaji kuboreshewa kikosi. Mmetoka kusajili na mkasema kikosi mnacho, ghafla bin vu swala la usajili linaingizwa kwenye dirisha dogo mapema mno.
Tutamaliza timu yote.
Usajili huwa hauishi mara moja, na hasa ukiangalia yeye ameikuta timu ameianza tena, na angalia wakati kwenye usajili ule ule wa dirisha kubwa, tayari alishasema kwamba hapa nataka nafasi hii izibwe, ikazibwa na nani? Ateba. Halafu wakati huo huo kuna mtu alikuwa anahitajika, amekushafanya nini? Elia Mpanzu. Kwa hiyo bado anaangalia nani na nani anaweza kufini kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo mimi simlaumu na wala simuoni kwamba anasema vibaya. Nabi kocha.